Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa.
Mabadiliko yoyote bila kulazimishwa kwa nguvu ya umma ya wananchi wote wanaokandamizwa na utawala wake. Frederick Douglass, mpigania haki za Waafrika wa Marekani aliyeishi karne ya 19, aliwahi kusema yafuatayo na naomba nimnukuu: mamlaka kandamizi huwa haitoi chochote bila madai. Haijawahi kuwa hivyo na haitakaa iwe hivyo. Mipaka ya wakandamizaji huwekwa na uvumilivu wa wale wanaowakandamiza. Mwisho wa kunukuu. Kwa sababu hizi zote na kama ambavyo kamati kuu yetu imeelekeza, msimamo wetu kuanzia sasa unatakiwa kuwa no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Msimamo huu unawezekana tu tukiwa na uongozi mpya, fikra mpya na mbinu mpya za mapambano ya kidemokrasia. Baada ya miaka 21 madarakani, tusidanganyane kwamba mitano tena itatuletea mambo mapya ambayo hatujayaona katika miaka 21 ya kwanza. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie uchaguzi huru na wa haki kwa sehemu iliyobakia ya uchaguzi wetu wa ndani ya chama. Mwenyekiti wetu wa chama na mgombea mwenzangu wa nafasi hiyo ametoa tamko hadharani kwamba uchaguzi wetu wa chama katika ngazi ya taifa unatakiwa kuwa huru na wa haki. Na mimi pia naunga mkono kauli hiyo. Bila kuwa na uchaguzi huru na wa haki, chama chetu hakitaweza kutekeleza kivitendo matakwa ya katiba yetu ya kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma. Aidha, bila uchaguzi huru na wa haki, wanachama wetu hawatapata fursa ya kuonyesha na kuthibitisha kuwa wao ndio wenye madaraka ya mwisho, ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya chama chetu, pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi. Ili matakwa haya ya katiba yetu ya chama yatekelezwe kwa ukamilifu wake, tunahitaji kutafakari masuala yafuatayo kuhusiana na uchaguzi huu wa chama uliobakia. Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya chama, mikutano ya uchaguzi wa kitaifa itasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu. Katika miaka ya karibuni, chama chetu kimepoteza hazina kubwa ya wazee wa chama iliyokuwa nayo miaka ya nyuma. Wazee wa chama waliokuwepo takriban miaka 10 iliyopita ama sasa ni marehemu au wana matatizo makubwa ya kiafya ambayo hayawaruhusu kujishughulisha tena na majukumu ya kisiasa kama vile kusimamia chaguzi za kichama. Wale ambao bado wana nguvu au afya kiasi ya kufanya shughuli hizo tayari wana majukumu mengine ya kichama kama vile kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama, na kwa hiyo hawana sifa za kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu. Katika mazingira haya, ni muhimu kwa kamati kuu kutafakari suala hili kwa kina na kwa muda mwafaka ili kulitafutia suluhu inayofaa na kwa muda wa kutosha kabla ya siku ya uchaguzi. Pendekezo langu ni kwamba pamoja na wazee wastaafu wa chama watakaoweza kupatikana, kamati kuu ifanye utaratibu wa kuwaomba viongozi wa madhehebu ya kidini kuhudhuria mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama kama wageni waalikwa na watazamaji wa uchaguzi huo. Kufanya hivyo sio tu kutaongeza uzito wa mkutano huo wa uchaguzi, bali pia kunaweza kuzuia mipango yoyote ya watu waovu Ya kuvuruga uchaguzi wetu. Sambamba na viongozi wa kidini, kamati kuu vile vile iwaalike wawakilishi wa kibalozi wa nchi rafiki ili na wao washiriki kama watazamaji wa uchaguzi wetu. Hiyo pia itaongeza uzito wa uchaguzi wetu, ikiwemo kuongeza macho dhidi ya wale wote wanaopanga kuvuruga uchaguzi huo. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie masuala ya rushwa ya uchaguzi.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.